Na kamanda wao kaka yao Mgabo ambaye ndiye kamanda mkuu wa kikosi hiki. Wanaendelea na utaratibu wao wa kutoa salamu kijeshi. Kama nilivyotangulia hapo awali, mgeni rasmi, vikosi hivi havijakodiwa sehemu yoyote, bali unachokiona hapa ni kazi kubwa inayofanywa na ofisi ya wachungaji ambao ndio wana jukumu kubwa la kuhakikisha vijana hawa wanakomaa hivi hivi kikakamavu. Hivyo basi naona nao wanaanza kuonesha heshima yao mbele ya mgeni rasmi kwa ukakamavu mkubwa kweli kweli. Vijana kutoka God's Bridge Secondary School, bila kusahau kilichotuleta hapa ni mahafali ya 9 ya kidato cha sita yanayofanyika katika shule ya sekondari ya God's Bridge. Ndugu mgeni rasmi, unachokiona hapo ni jeshi la Yesu Kristo ambalo limefundishwa na ofisi yetu ya wachungaji kiukakamavu kabisa, kama kauli mbiu yetu ya shule inavyosema, "Think big to unleash the potentials", yaani fikiri kwa kina kuvumbua vipaji. Na ndiyo maana mzee Ndaona ameleta watoto wake wasiopungua sita hapa. God's Bridge wako wanne, tunashukuru pia sekondari wapo. Ni kuona watoto wanakuzwa kifikra, kiukakamavu, kiroho. Hili ni jeshi la vijana wa God's Bridge Secondary School ambao nao wakitoa heshima zao kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 9 ya kidato cha sita yanayofanyika leo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2026 katika eneo la shule ya sekondari ya God's Bridge. Yes. Hili ni jeshi la Yesu Kristo ambalo liko chini ya uongozi wa Kamanda Mgabo. Vijana wake wanaonyesha kazi waliotumwa na Mungu mbele ya mgeni wetu rasmi ambaye leo anakwenda kushuhudia tukio kubwa sana. Ni mahafali ya 9 ya kidato cha sita yanayofanyika shuleni hapa God's Bridge Secondary School. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, unachokiona hapa ni kazi ya ofisi ya wachungaji ndani ya taasisi ya God's Bridge Development Foundation. Wamewafunza kikakamavu vijana hawa, wamewafunza kiroho vijana hawa, ili leo waje kufanya kazi ambayo mgeni rasmi